Sema watu wa mamlaka ya hali ya hewa, mvua zipo sana. Sasa huoni kama ugonjwa unaweza kaongezeka zaidi au kutokana na hii kitanda hii ikoje hii mambo ya hali ya hewa kama unavyosema kwamba unaweza ukapungua au ukaongezeka au probability haieleweki kama unaweza au ukapungua?
Mm. Mabadiliko ya tabia ya nchi au hali ya hewa inapelekea virusi viwepo, lakini virusi vinaweza vikawepo, lakini visituathiri, tusiweze kuvipata.
Naam, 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 naam.
Na hata kama ikitokea wale wachache wakapata, tayari wana elimu ya kujikinga, wanajua kanuni za usafi, wanajua kila mara wanawe maji tiririka, yani wanajua mbinu zote jinsi gani wafike kituoni ili kuweza kupata ushauri wa wataalamu na kupewa matibabu sahihi ili kuepukana na dhoruba yote ile ambayo itaendelea. Haijalishi kama mvua zitakuwa nyingi kiasi gani au haijalishi mabadiliko ya tabia ya nchi yataendelea kuwa kiasi gani, lakini sisi kama sisi tutapambana, na kwa ushirikiano wa kutoa elimu kwa jamii, jamii pia itatusaidia kuweza kuepuka madhara mabaya ambayo yatatokana na macho mekundu.
Shukrani sana kwa maelekezo. Endelea kutuma ujumbe wako mfupi. Tukishamaliza kuzungumza basi tutakuwa tunaulizana hapo kwa kile ulichokuwa umekiuliza kupitia Maisha ya Radio FM. Madhara hivi yakoje katika hili madhara yake?
Madhara yapo, madhara yapo na madhara ni makubwa, lakini kuna yale madhara yanayotokea hapo kwa hapo.
Mm.
Mgonjwa akishapata, ikiwemo ndo hivyo, anakuwa hayuko huru, macho yatawasha, matongotongo, atakuwa hawezi, atakuwa hayuko comfortable kwa kweli, na atakuwa muda mwingine anahisi michanga machoni, eh?
Mm.
Kwa hiyo atashindwa, atakuwa anaogopa mwanga. Kwa hiyo kama ni shughuli zake zile za kawaida zinaweza zikateteleka kidogo, au ye mwenyewe anakuwa hayuko vizuri. Na pia kuna wengine kwa baadhi wanaweza wakapata pia na homa ya mwili mzima, ukiachana zile dalili za macho peke yake. Kwa hiyo hiyo ni kama madhara, lakini au wengine wanaweza wakapata pia kama mafua fulani na matezi ya mtu, baadhi, sio watu wote, lakini baadhi, ehe, ya.
Mafua nayo yanaambatana nao. Naam, naam.
Na madhara mengine kama mtu ataepuka kufika kituo cha afya na kufata ushauri wa wataalamu na kuangalia na kupimwa kabisa, kuchunguzwa amefikia steji gani, ili aweze kupewa matibabu sahihi kulingana mwili wake umepokea vipi kile kirusi, kwa sababu kila mmoja ana namna jinsi gani inapokea na madhara yanatokea kulingana na mwili wa kila mmoja.
Naam. Mm.
Kwa hiyo kama mtu atazembea, anaweza akahatarisha pia uono wake, na kwa sababu kope muda mwingine zinakuwa zinakunjamana, zinapinda, zinaingia kwenye macho, zinakuwa zinakwangua kioo cha jicho na zinaweza zikapelekea makovu na vidonda.
Mhm.
Sasa kwenye jicho kukishakuwa na kovu, maana yake hiyo tayari ni kovu. Kovu maanake halipitishi mwanga na mtu hawezi kuona. Kwa hiyo kuepuka pia upofu, watu wanaweza wakapata upofu kama watazembea. Lakini pia kitu kingine, kama mtu labda atasema tu mimi tayari nimepata dalili hizi, sitaki kwenda kuonana na wataalamu, labda anaanza kutumia dawa aliwahi kutumia huko zamani. Hapana, ndio maana haturuhusu na hatushauri. Au mtu mwingine ananyanyuka tu anaenda duka la madawa ananunua tu dawa yoyote ya matone ya macho. Hapana kabisa, haishauriwi kabisa, yes, kwa sababu baadhi ya dawa pia sio rafiki na zinaweza pia zikakupelekea pia madhara mabaya au yakaendelea kuchimba vidonda na bado ukapata madhara.
Naam. Mm. Pata shida shida.
Kwa hiyo ni vizuri mtu afike kituoni ili kuokoa uono wake na kuokoa maisha yake na kuokoa nguvu kazi yake kwenye taifa.
Shukrani sana, shukrani sana. Kuna mtu anaitwa Abduli yuko Manyoni, ameandika Abduli kutoka Manyoni, anasema tunawezaje kujiepusha, tunawezaje kujiepusha na haya mambo haya, huu ugonjwa?
Okay. Ah.
Lakini kuna mwingine, kuna swali lingine nalo lipo hapo hapo, anasema inamaanisha au nataka niweze kujua kila mwenye macho mekundu au ikija kutokea na macho mekundu ndio huo ugonjwa au ni kitu kingine?
Mm. Okay, nikianza na swali la Abdul, si ndio?
Naam.
Abdul, asante kwa swali zuri. Umeuliza kwamba ni jinsi gani ya kujikinga au kujiepusha.
Kujiepusha naam, naam. Mm,
Nitaanza kama hivi, kama nilivyosema hapo awali.
mm, mm,
Taratibu na kanuni za kujiepusha, kwanza ni usafi.
mm,
Lazima kuhakikisha ukiwa msafi, usafi general. Kitu kingine ni kuepuka kuchangia vitu kama taulo, leso au bile migusano ya moja kwa moja, kushikana mikono, hapana. Na kama ikitokea umekutwa katika mazingira hayo, ni vizuri kabla hujafanya kitu chochote au kabla haujagusa macho yako, hakikisha umenawa kwa sabuni na maji tiririka vizuri kabisa, kwa sababu hata kama umegusa milango, kwa sababu pia kwenye vitasa vya milango pia mtu anaweza akaacha maambukizi. Kwa hiyo hata kama umegusa au umegusa fedha au chochote, handkerchief, au umegusana na mtu direct, ni vizuri unawe kwa maji tiririka, au hata kama umepeana mkono, salamu za mikono, ni vizuri kunawa kwa maji tiririka. Na pia kitu kingine cha kujikinga zaidi ni kuhakikisha kama ni mtu wa afya, kwa mfano kama Abdul ni mtu wa afya au kama anafanya kazi katika mazingira ya afya, afate ile misingi na kanuni za usafi za kujikinga, zile zitamsaidia. Kama ni mtu wa afya anaelewa vizuri, maana zile zinafahamika, kuna miongozo kabisa.
Ale, kuna mwingine aliuliza macho mekundu kama kila ni macho mekundu ndio hiyo.
Okay, hilo swali lingine la pili naweza nikamjibu hivi. Ndio maana tunashauri mtu yeyote anayepata dalili zozote ikamletea hali ya macho mekundu, ni vizuri afanye kufika hospitalini, afike kituoni. Baada ya kufika kituoni, akishachunguzwa na kuonwa, ndipo atajua sasa, je, ni macho mekundu yenyewe haya ya adenoviral keratoconjunctivitis au ni kitu kingine. Kwa sababu katika hapo hapo, lakini bado mtu anaweza akapata kitu kingine na bado macho yakawa mekundu, akawa na shida nyingine pia.
Shukrani sana, shukrani sana. Kuna watu wanasema macho ndio taa ya mwili. Siku zote hamna kitu, sijui Kiswahili chake wanasema ndio sehemu sensitive kuliko sehemu nyingine yote katika mwili wa mwanadamu. Macho ndio taa ya mwili, yaani ukiwa unapata shida kwenye macho, basi wewe ni mtu wa giza tu, huwezi ukaona huko mbele jinsi ilivyo. Anasema Yasini Swalehe toka Cheku sijui kwa maeneo gani, anasema naomba kuuliza, mimi jicho langu la kushoto limetumbukia damu, lakini haliumi wala dalili yoyote ya maumivu, shida ni nini?
Okay.
Amesema limetumbukia damu. Sasa sijaelewa kutumbukia damu au kuvilia damu.
Okay. Kutumbukia damu manake atakuwa ameona limevilia damu ya.
Sawa sawa.
Kwanza nimpe pole kwa changamoto ambayo yuko nayo sasa hivi, lakini ninamuomba kama anaweza kuanzia muda huu au hata kesho asubuhi afike kituo chochote karibu na yeye.
Naam.
Watamchunguza vizuri, watamfanyia uchunguzi vizuri na kumpa matibabu sahihi na kujua kwa nini imevilia damu.
Swala la msingi.
Yeah. Afanye hivyo.
Na msikilizaji, usisubiri kwanza mpaka masimulizi yakikutokea, unatakiwa uende moja kwa moja. Kuna mtu naye mwingine ametuma ujumbe, hajaandika jina lake, anasema ni jinsi gani sasa utaweza kuwakinga watoto? Anasema amekufuatilia wakati unazungumza kama shuleni, sehemu kama shule afu huo unaenea, utawezaje kuwakinga watoto? Yaani tunawakingaje hasa shuleni? Manake darasani mule wapo wengi hawa ambao wao wanahitaji kulindwa, sio kama mtu mzima kama ulivyozungumza.
Yeah. Kweli. Kwenye point ya watoto tena hiyo ni sensitive sana, kwa sababu watoto wanakuwa hawaelewi zaidi, na mbaya zaidi kuna watoto wengine bora hii rika ya hapa katikati, kuna wengine wadogo yani hawajui kabisa.
Naam. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana kwanza wanatakiwa kupewa elimu kwa vyovyote vile, kwa vyovyote alivyo, anatakiwa kupewa elimu, aelewe nini kinaendelea na ajue njia za kujikinga.
Mm.
Lakini kwa mtoto akishapata maambukizi, ndio maana hata tunatoa elimu kwa walimu na wale walezi na wasimamizi wote wa shule ikiwemo na watoto. Akishapata maambukizi, hata wazazi hivyo wanavyosikiliza, mtoto akishapata maambukizi tunasema asiende shuleni, akae mpaka atakapokuwa sawa.
Naam.
Na uzuri wa hivi virusi, hii viral keratoconjunctivitis yenyewe inaweza ikakaa kuanzia siku 7, 14, ikaondoka yenyewe.
Mm.
Kama ikichelewa zaidi hata wiki 6.
Mm.
Kwa hivyo sasa ni vizuri mtoto wakati anaendelea na matibabu aliyopatiwa hospitalini, lakini akae nyumbani.
Mm.
Akae nyumbani akiendelea kupewa uangalizi Pamoja na kufundishwa ili asiweze kuambukiza watu wengine, na wale wakubwa walioko na yeye nyumbani watakuwa wanamsaidia jinsi ya kumweleza na kujikinga pia na wao ili wasije wakapata. Kwa hiyo watoto hatushauri kabisa waende shuleni kama akigundulika. Na hata kama hawajagundulika, ndio maana sasa hivi timu nyingi zimesambaa mashuleni. Yaani kila shule, tena hivi ndo watoto walikuwa wamefungua shule tu.
Naam.
Kwa hiyo timu nyingi zimesambaa mashuleni, kila siku watu wanaenda mashuleni, lengo ni kutoa elimu. Ni kutoa elimu kwa watoto na walimu wao. Na pia kwa wazazi, kama hivi mtoto akipata maanake asiende shule. Ni tofauti na kwa mkubwa. Mkubwa akipata anachukua tahadhari, anaendelea kwenda kazini. Lakini kwa mtoto asiende kabisa. Ni bora asiende kwa sababu atakavyoenda atawaambukiza wengi pasipo hata yeye kujua.
Nashangaa shule nzima wana matatizo.
Kwanza wale wanakumbatiana tu muda wote, wanacheka.
Ni wakati wa mapumziko yale wanagawana vyakula, si unajua shida ndio ipo katika watoto.
Yaani wanagawana vyakula, Mtu haoni shida kuchukua handkerchief ya mwenzake naye anafutia, mara sijui anafanyeje, yani mara utamkuta mtu yuko na kichongeo yuko machoni, yani tena macho ya kiuma.
Ndio hivyo ilivyo.
Yeye anachukua ndo anakuangulia sasa ile peni au penseli, au kifutio ndo anakuwa anasugulia.
Nakuangulia tu.
So ni changamoto. Kwa hiyo ndo maana kwa watoto si vizuri waende shuleni kwa kipindi ambacho atakuwa yuko na maambukizi mpaka atakapokaa sawa.
Kuna mtu mwili nyumba amejiandika hivyo kutoka Kibaigwa, amesema je, yeye anataka kujua dalili za presha ya macho, labda hili unaweza ukamsaidia. Tulikuwa nasikia red eyes, ameuliza presha ya macho.
Okay. Yeye ameuliza pressure ya macho jamani.
Anasema dalili, anatokea Kibaigwa.
Pressure ya macho hicho ni kitu kingine, na hisi labda tutakuja kwenye kipindi kingine ili tuweze kuliongelea zaidi.
Naam, naam.
Lakini kwa kitu ambacho naweza nikamshauri ni kwamba ni vizuri kama ana matatizo ya macho, ni vizuri kila baada ya miezi 6 kufanya check up.
Naam.
Ili atakapofanya check up ataangaliwa pressure yake na mambo mengine yote. Ila kama hana matatizo ya macho inashauriwa angalau mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo yeye ni angalau afanye check up mara moja kwa mwaka. Unafika kituo kikubwa kilicho karibu na wewe, unawaambia ninataka kucheki, na ni haki kabisa. Na ndio inavyoshauriwa kitaalamu. Sasa atakavyocheki, akigundulika ataambiwa, ataelezwa na atajua nini cha kufanya. Lakini naona hiyo tutaipa kipindi kingine kwa sababu ni somo refu sana, pressure ya macho.
Shukrani, shukrani sana ya tunakutana kwenye vyombo vya usafiri vya umma. Hivi tahadhari tunachukuaje mule kwamba bana nikienda nyumbani lazima nipande daladala, alafu nikiingia pale kwenye mlango, yani siwezi jua humo ndani tumesimama tumesongamana hivi labda nani ana nani.
Ndiyo. Kabisa.
Hii tunachukuaje tahadhari hasa kwenye hivi vyombo vya usafiri? Mule sokoni ukipita labda machinga pale, kila mtu anashika nguo nini. Tahadhari ile tunaifanyaje? Maana hivi vitu ukikwepa huku unakutana nacho huku, kwepa shuleni mtoto wewe mtu mzima unakutana kwenye.
Kabisa.
Tunafanyaje katika tahadhari pale kwa katika naam,
Tahadhari ni ile ile, narudia tena, tahadhari ni zile zile kama nilivyoorodhesha huko nyuma, lakini kitu kikubwa, hakikisha usipeleke mikono yako machoni kabla ya kunawa na maji tiririka na sabuni.
naam, kwenye macho. Naam.
Yaani hata kama umekutana na baba mkwe unaona baba mkwe siwezi nikaacha kumpa mkono, we mpatie mkono. Lakini hakikisha baada ya hizo purukushani zote nawa kwa maji safi tiririka pamoja na sabuni. Na pia hata kama umepanda kwenye mabasi, sijui umeshikana na nini, hata fedha tu utabadilishana huko, hakuna namna, maisha yatasimama.
Mm, mm,
Kikubwa ni kuchukua tahadhari. Ndio maana umeona hata wakubwa, hata sisi watu wa afya, wote tunaendelea na shughuli kama kawaida.
naam,
Hata taasisi zote, mtu mkubwa akipata sio matter of excuse.
mm,
Otherwise labda awe hajiwezi kabisa.
mm,
Lakini anatakiwa aendelee kufanya shughuli zake kama kawaida vizuri, lakini kwa kuchukua tahadhari asiwaambukize wengine na yeye asiendelee kuathirika zaidi.
mm.
Hivyo. Kwa hiyo kanuni za usafi ni muhimu sana.
Sifuri, naam, naam. Ndio kila kitu.
Na ukiweza kusalimiana na watu wape kiwiko tu.
Sasa jamaa ameanza sasa hizi staili yake, kumbe unajiepusha nayo.
Lakini watu si wanaelewa.
Shukrani sana kupitia Njalo Moshi. Kule ndio wanaugua sana au haiuiani baridi na haya magonjwa.
Kwa asilimia kadhaa kama nilivyosema hapo nyuma kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi, hali ya hewa, mvua nyingi, baridi pia, misimu hii inaweza ikapelekea virusi kuwepo sana.
Naam.
Lakini virusi kuwepo sio kwamba ndo Watu wanaweza wakapata zaidi. Tena especially kama wanapata elimu hivi, wanaelimika, wanajua mbinu za kujikinga. Yes. Kwa hiyo mpaka dakika hii na takwimu za hivi karibuni zilizotolewa na wizara, idadi ya huko sio kubwa sana ukilinganisha na mikoa hii mingine ya kati ya Lakini bado maambukizi yapo sana na yanaendelea.
Naam. Yenye joto.
Labda hatujui ripoti ijayo itakuwaje.
Au ishakuwa virus wanaogopa baridi, wanakimbilia huku kwenye mikoa yenye joto joto sana, tofauti na
Amna hata amna, no, no, kokote tu mtu anaweza akapata.
kuna watu nishaisikia wananiambia sehemu zenye baridi magonjwa ni machache kulinganisha na sehemu zenye joto. Hii ni kweli kitaalamu?
Sasa hapo tutarudi magonjwa yapi? Kwa sababu kila ugonjwa unakuwa una namna yake na una mazingira yake. Na unaweza ukakuta eneo la baridi ndo kuna shida fulani sana, ila huku tena kwa hivyo.
Sehemu nyingine tofauti. Mimi nakushukuru sana kwa elimu ambayo umeweza kuitoa. Tuna muda nao unakwenda kweli kweli. Sasa kuna nini ambacho kinatakiwa kifanyike kiujumla tu kabla ya kwenda kutoa wito, wakati huo tunasubiri kama maswali yataingia. Nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili kuepusha kila kitu? Manake kipindi kile cha corona tunaambiwa ukizingatia kanuni za usafi unajiepusha na magonjwa mengine. Yaani katika hiki hiki kimoja kinakuepusha na mengine zaidi ya kwa hivyo.
Kabisa, ya.
Labda nini kiweze kufanyika sasa kiujumla sasa?
Yaani kiujumla kitu ambacho naweza nikaiambia jamii na kuwasihi ni kwamba kuzingatia kanuni za usafi na kuhakikisha kila mara kunawa maji tiririka na sabuni. Na pia kuna baadhi ya sisi wazazi au familia unakuta mtu amezoea taulo ndo hilo atatumia baba, atatumia mama na watoto au mtoto. Kwa hiyo ni vizuri kila watu wasichangie mataulo, kila mmoja atumie taulo lake na kila mmoja awe, yani afanye usafi kwa kadi anavyoweza, lengo kuepusha maambukizi. Yani watu wanawe na waepuke kupeleka mikono kwenye macho.
Unajua. Kwenye macho.
Waepuke kabisa. Na pia wasiwe na pressure. Wasiwe na pressure, maana kuna watu wengine wameshaanza kuogopa, wengine anakuambia siendi sokoni, nitapata hivi. Mwingine anakuambia siendi huku, sifanyi hivi. Yani wameanza kama ilivyokuwa pressure kwenye corona, ndo kama wanataka kurudisha. Hapana, ugonjwa huu ulikuwepo na upo, sio kwamba ni mgeni. Hapana, ulikuwepo na upo, isipokuwa kuna baadhi ya vipindi mlipuko tu ndo unakuwa mkubwa. Lakini hata kwa baadhi ya wakati mwingine mtu anaweza akapata tu, sema idadi inakuwa watu wachache wachache na sio kwa mlipuko. Kwa hiyo wasishtuke.
Haya magonjwa yapo,
Na hata zamani ilikuwepo, sema haikuwa kwa ukubwa huu.
sema tahadhari tu. Shukrani sana, sema tahadhari tu ndio swala la msingi. Haya mengine, ugonjwa unaweza kusababisha ugonjwa mwingine, au ugonjwa mwingine unaweza kusababisha red eyes.
Yeah, ndio maana nilikwambia zile super infection zinakuja. Yaani unaweza umepata tayari hiyo viral conjunctivitis, lakini baadaye unapata kwa sababu ya kuvimba na nini na nini au reaction zozote, bado tena ukapata maambukizi mengine ya bakteria wengine sasa. Hiyo inawezekana kabisa. Ndio maana ni vizuri ukipata tu fika kituoni ili uweze kupatiwa matibabu na ushauri maalum.
Shukrani sana, naona muda umekwenda kweli kweli. Wito wako uko vipi kwa wananchi kuhusiana?
Wito wangu mimi kwa jamii ni kwamba jamii inatakiwa ielewe kwamba ugonjwa wa viral keratoconjunctivitis au red eye kitaalamu, wengine huko wanajua kama Nairobi eye, ni ugonjwa ambao upo hivyo na ulikuwepo, isipokuwa sasa hivi kuna mlipuko na kuna baadhi ya mida huwa inatokea mlipuko. Hivyo hawatakiwi kuwa na pressure. Waepukane na dhana potofu za kuanza kutumia vitunguu swaumu, wanaanza kutumia maji ya chai ya moto, wanachoma macho yao. Wengine wakipata dalili za awali wanaanza kutumia vitu ambavyo havifai kabisa kitaalamu. Hivyo ningewashauri waachane na matumizi yote mabaya. Mwingine anatumia mkojo, anasema ukinawia mkojo nitapona. Waache. Mwingine anatwanga twanga vitunguu swaumu, au mwingine anaanza kujifukiza. Jamani, waache kabisa. Huo ndio wito wangu. Waache, wafate njia sahihi kufika kituoni na kuonana na wataalamu na kupewa matibabu stahiki.
Na sio kutumia hizi njia zingine ambazo hazifai na hazitakiwi kabisa. Au mwingine anakwambia anaweka maziwa kwenye macho. Hapana.
Na matibabu ni kote tu, wasikilizaji wajue tu kituo chochote cha afya matibabu hayo yapo, haijalishi kwamba aende sijui wapi.
Ndio, asikae nyumbani. Popote alipo afike kwa wataalamu. Popote alipo afike kituoni. Akikaa nyumbani ndo ile mara anaanza kujifukiza, mara kutumia mkojo, mara anatwangatwanga vitunguu saumu. Yaani hapana. Afike kituo chochote karibu na yeye. Atapewa msaada, na hata kama kukiwa kuna changamoto ya referral atapewa pia rufaa.
Shukrani sana kwa wale ambao walifika katikati katika mazungumzo, napenda ujitambulishe na cheo pale ulipotokea ili tuweze kuhitimisha.
Okay. Okay. Asante, naitwa Msigalo Elasto, ni mtaalamu wa magonjwa ya macho kutoka katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma. Karibuni sana hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma. Ni hospitali nzuri, iko na wataalamu mahiri kabisa kabisa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia changamoto zenu zote, sio za macho tu, hata mambo mengine.
Mimi nakushukuru sana Dr. Msigalo kwa kuweza kuja. Nashukuru sana kuitikia wito ni jambo moja, lakini kuja ndio jambo la msingi.
Kabisa.
Unaweza ukaitikia wito afu usije.
Kabisa.
Mimi nakushukuru. Muda mwingine basi tutakapopata nafasi, maanake kutakuwa na kipolo ambacho labda tuweke yule mtu aliyeuliza kuhusiana na swala la kuvilia. Tutapopata muda basi, muda mwingine basi
Labda tutamwambia kiongozi, alafu atapangia muda, tutaona tukipata wasaa.
alafu kuna wengine kule mtoto kuvilia, hilo swala anasema limevilia afu aliumi.
Yeah. Kabisa. Yeah. Ehe.
Hilo swala nalo ni la msingi.
Kabisa.
Shukrani sana msikilizaji wa Maisha Radio FM. Mimi naitwa Henry Bernard Mwakifuna. Ndio tumefikia mwisho wa Dira ya Afya kwa leo. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na macho mekundu,